Leo nataka tuongee juu ya udhaifu. Bwana asifiwe. Sema udhaifu. Udhaifu ni kitu mara nyingi kinafanyaga mtu watu wajiulize maswali kwa sababu yake. Lakini kuna dhaifu zingine si udhaifu. Kuna dhaifu zingine zinakuwa ndani yetu, inakuwa ni kwa sababu ya Mungu peke yake. Kwa hivyo leo nataka tuangalie juu ya message yangu leo inahusu udhaifu. Sema udhaifu. Tahubiri maybe vifungo viwili ama mistari miwili ama vitabu tofauti mbili, lakini ni vyema nipate kukuambia mapema kwamba nataka leo kuongea juu ya udhaifu. Na kuna wakati unaweza onekana kuwa mdhaifu sana na mpaka kuulizana maswali, lakini yale maswali wanadamu wanaweza kuulizana mara nyingi haufai kuiangalia. Nataka tuende katika kitabu cha John ni 9 na mstari wake ni wa kwanza, na tutamalizia mstari ambaye ni mstari wa 4. John chapter 9 verse 1. Na naamini Bwana atatubariki sana. Hata walipokuwa wakipita walimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata asaliwe kipofu? Mstari wa 3. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Nakushukuru Baba kwa sababu ya neno lako siku ya leo, kwa maana Mungu ni wa msaada katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mtu aseme amen. Kifungu ya mwisho ya 3, mstari wa 3, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kuna dhaifu zingine ili zisuluhishwe ama kupata suluhisho, wanadamu utazama nje sana, lakini Mungu kutazama kwake ni tofauti na kutazama kwa wanadamu. Unaweza kusema point na useme amen isikike. Somebody say amen. Biblia inasema mstari wa kwanza, hata walipokuwa wakipita walimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Kusema walimuona mtu tangu kuzaliwa kipofu, wakamuona nje. Na kwa hivyo pasi ni kuoneza, wakahukumu sana, vile watu hukumu mara nyingi. Bwana asifiwe. Vile watu wanaweza kuwa na hukumu nyingi wanapotazama. Ni kwa nini huyu anaishi hivi miaka hii yote? Ni kwa nini huyu anekuwa hivi? Hata wengine wanatumia misemo, hata tunemsaidia na wala hakusaidika. Inaitwa dhaifu inayeonekana kwa macho ya wanadamu. Kuna mtu anaweza kuwa na udhaifu ambaye unayeonekana na wanadamu. Na ukiwa na udhaifu ambaye unayeonekana na wanadamu, jambo la kwanza, ngojea kusikia wakiulizana maswali. Jambo la pili, ngojea kukukujia na kutaka kujua unetenda nini. Jambo la tatu, ngojea kuonekana kila siku ukiwa mtu mdhaifu, mtu asiyejiweza, mtu asiyevaa, mtu ambaye astahili. Somebody say amen. Mstari wa pili, walimuuliza Yesu. Bwana ainuliwe. Walimuuliza Yesu, ni wazazi wake, ni wazazi wake. Bwana asifiwe. Ni wazazi wake waliofanya tendo, ama ni mtu huyu anefanya asaliwe vile anavyoonekana? Wewe unafikiria ikifika mahali hapa ya kuulizana maswali, huyu mtu ambaye alikuwa hapa kipofu alisikia mambo mangapi kwa masikio yake?
Ndio nikakwambia juzi ya kwamba tafadhali jifundishe kujitia moyo. Jifundishe kujitia nguvu. Haleluya. Maana kuna sehemu zingine katika maisha yako watu wataulizana maswali, na kusema kweli waweza kosa maswali. Ni kwa maana Mungu mwenyewe ndiye mwenye maswali wanayeuliza. Na kuonesa unapigia Yesu makofi na unasema ndio, ni mimi nastahili kujiona hapo, lakini niko na matumaini kwa sababu Yesu ananiona ndani, anioni nje. Somebody say amen. Kwa hivyo wakamuuliza, Rabi, ni yupi katikati ya mtu huyu aliyetenda dhambi hata asaliwe vile anavyoonekana? Wakauliza swali, ni wazazi wake waliotenda awakabababisha awe vile ako, wala ni yeye mwenyewe kuna kitu anetenda ndio anasaliwa vile hako? Kabla nifike katika majibu ya Yesu Kristo, mimi mambo kama hayo nilikutwa naye miaka nyingi iliyopita nikiwa Nakuru. Na mimi mwenyewe by the way nikajihukumu sana, hata mimi mwenyewe wakati niliposikia wengine wakiulizana habari zangu. Kwa sababu ya nini? Huyu jamaa ana kazi, huyu jamaa anafungiwa nyumba, huyu jamaa yeye hata, oh my God, hata nguo hana, ana matumaini yoyote katika maisha yake. Mpaka siku moja nikasikia mama mmoja akisema hivi na akisema sana mwenzake, wakaulizana, lakini ndugu Muriithi, ni nini kinamsumbuaga? Kwa maana walikuwa wananisaidia miezi mitatu kwa jambo fulani, walikuwa wananisaidia la kulipa nyumba, wakingojea ati nipate kazi niwe na nguvu ya kujilipia. Lakini miezi mitatu ikaisha, wakaulizana ni nini ndugu Muriithi anakuwaga naye? Na by the way, walipofika hapo hata mimi nikaona kuna kitu kinanisumbuaga. Sema amen. Na hapo ndipo nilijilaumu siku moja, nikaona Mungu akikuja kuniambia kutoka leo usijilaumu tena, wala usijihesabu katika hesabu ya watu, wewe niangalie mimi mwenyewe. Hey! Unaweza kupea Yesu makofi na tumshangilie siku ya leo. Ebu sikia Church of God. Wakati huo ndio nilianza kujiangalia. By the way, nikaona Gai, tunezaliwa katika njia ya umaskini. Mungu wangu, baba yangu alikufa akiwa maskini zaidi. Nikaanza kujiangalia, hata masomo hatukufika mahali watu wengine walivyofika. Nikaendelea kujiangalia, hata samba hatuko naye kubwa, tunakaa kama tunakaa kwa broti kule Usago. Nikaendelea kujiangalia. Mahali nilienda kupiga magoti, nilianza kulia kwa sababu ya vile watu wanavyoulizana katika maswali. Lakini nilipolala nikaona mtu akiniambia kutoka siku ya leo vile watu wanavyosema, kuanzia siku ya leo usiwasikize. Wewe angalia vile linavyosema katika maisha yako. Hey! Mtu aseme yeah. Bwana asifiwe. Na ndiyo niko na habari njema kwa watu ambaye wanayejiuliza maswali kwa sababu ya zile dhaifu wanajikuta ndani yake. Maybe ni ndoa unajaribu kusimamisha, inakuwa haina nguvu tena ya kuombewa na kusimamishwa. Maybe ni kazi umeomba sana, ukaona ni kama kazi hii ni kama haiwezi ikawezekana. Jameni, unajaribu kuombea ugonjwa, ni kama ugonjwa hautaweza kuondoka ndani yako Lakini hebu sikiza nikuambie kitu na utoke naye katika nyumba hii, ya kwamba wakati Yesu alipofika kwa mtu huyu, yeye alijibu na akaongea ya kwamba kuna kazi ilipaswa kufanywa ndani yake, sio nje. Saboda sio ile hii mnayeuliza, ni kitu kinafaa kifanywe matibabu ndani yake, lakini si nje. Wakati unajikuta uko katika ile area ya udhaifu fulani unayeonekana na wanadamu, wanadamu watajiuliza maswali nyingi, lakini nimetumwa nikuje niseme, endelea kusimama tu, endelea kusimama tu, endelea kusimama tu. Hey! Endelea kusimama tu. Haikujalisha vile alivyoonekana, kulijalisha vile Mungu alikuwa anamuona. Wale watu wanasemaga point wako wapi huku? Ama tu ni wale watu wananiangaliaga tu kwa macho kodo kodo. Ni vizuri pia huwe uniangalie, lakini akiuelewe kitu mahali hapa. Ni kwa maana hiyo kazi ambayo unekosa, mimi ninasikia ndani yako ya kwamba hiyo kazi ya kidogo inakuja. Najua na uko nasikia na uko ndani ni kama kile kinayenitesa saa hii kinanitesa kwa sababu kinangojea Bwana. Yesu akawajibu akawaambia, mstari wa 3, hapa ndio nataka usike vizuri. Yesu akawajibu, huyu hakutenda dhambi, jambo la kwanza. Jambo la pili, wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani, bali kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake. Kuna mambo katika maisha yetu haingojei wanadamu wasuluhishe. Naomba ama ninasema ama sisemi? Narudia tena, na kama ukisikia nikisema jambo mara ya pili, nasema ili urudie. Kuna mambo katika maisha yako na yangu iko pale ili ingojee Mungu akuje asuluhishe ndani. Sababu haikujalisha amekaa muda gani akiwa kipofu. Haikujalisha tangu kuzaliwa ameonekana akiwa kipofu. Haikujalisha miaka yake yote ameshikwa mkono akipelekwa. Haikujalisha vile watu wamekuwa wakisema. Ilijalisha wakati Yesu alipokaribia karibu na yeye. Tena wakati Yesu alipofika, alikuta wanafunzi wakiulizana maswali, ni kwa nini mtu huyu akuwe vile anavyoonekana? Inaonekana ni kama wazazi wanatenda zaidi dhambi ndiye anazaliwa vile yuko. Tena ama si wazazi, yeye mwenyewe inaonekana ni kama anatenda dhambi inamsababisha asaliwe vile hako. Mstari wa kwanza, hebu sikiza mstari wa kwanza kanisa, hebu angalia mstari wa kwanza tukiwa na wewe. Sikiza, hata walipomuona sikiza, hata walipomuona yule mtu kipofu, Biblia inasema ya kwamba alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Lakini tukifika kwa wanadamu wanaulizana kama ni yeye alitenda dhambi. Sijapata watu ambao watakayehubiri kesho wanikamate katika revelation. Narudia tena, wanauliza kama ni yeye anatenda dhambi na shida yake ya udhaifu ni tangu kuzaliwa. Kuna mtu anafanya dhambi akizaliwa? Kuna mtu anafanya dhambi akizaliwa? Lakini hawa wanauliza ama ni yeye aliyetenda dhambi ili asaliwe vile hako. Yani na Biblia inaeleza vizuri, alikuwa tangu kuzaliwa.
Na kama ni tangu kuzaliwa udhaifu huu nimeuona, itawezekanaje mimi nilihusika? Maybe nilihusika nikazaliwa vile niko. Jamani, nilikuja kusema kila majawabu ambayo wanadamu wanajiuliza ndani yake, kuna mahali najua hiyo jibu iko. Kwa Mungu pekee Mungu atakujibu. Kwa Mungu pekee ako na jibu yako. Kwa Mungu pekee atajibu bandara yako. Oh my God. Mama ni wazazi wake waliotenda, ndiyo nimezaliwa vile niko. Udhaifu wangu achana naye, kuna yule ambaye anayeniona ndani. Kuna shida zingine si za kuona nje, zinafaa kuangaliwa ndani. Na ndio nimekuja kukuambia siku ya leo, maybe kile unapitia sio nje, ni ndani. Sema ni ndani. Sema ni ndani. Kile unayepitia ni ndani. Kile unayepitia ni ndani. Somebody say amen. Wale watu wangeniona kijiji nikirandaranda hapo, nikitembea tembea hapo. Hata mchungaji mmoja alikuja akasema, wewe brother Muriithi, si ufunge hii kanisa, wewe na washirika mkuje kwangu niendelee kuwalisha. Jameni, jameni, jameni. Yeye alinihesabu hije, yeye aliifunga, lakini sisi tunaendelea. Ni kwa sababu kile kinayoonekana ni nje tu, lakini ndani kuna kitu. Kile kinayoonekana na wanadamu ni nje tu, lakini ndani kuna kitu kinafanywa. Hey! Sabara! Sabara! Hallelujah! Yale unayepitia kasuluhisho yake sio nje, ni ndani. Hata kama sina kazi leo, mimi msiniseke kwa kukosa kazi. Tomorrow wewe haujui nitakuwa nani. Hey! Mimi sitaki kujua. Yesu anajua shida yangu iko wapi. Ule ambaye aliona kama umekaa kabla ya kuoa, angefikiria huyu kijana hajawahi oa. Lakini kwa maana kule ndani Mungu anakuwekea mrembo na mupima tu kwa macho. Nasema ya kwamba haikujalisha umekaa, haikujalisha udhaifu, ilijalisha kama Bwana alikuona ndani. Nasikia nikiambia mtu hapa, somebody say amen. Na kama utakuwa mmoja, najua utaruka juu alafu uketi chini, ya kwamba kile niko ndani yake saa hii mimi sijahusika. Nasema na mtu ama najiambia church, nasikia kama nitavaa mbinguni. Kwa sababu ya nini? Kile unayepitia saa hii mimi sijahusika. Kile ninachokijua niko vile niko ili Mungu ajishughulishe na mimi. Hey! Vile ninavyoonekana, wapendwa, msinihukumu kwa hiyo. Ninajua sina kazi, nyamaza. Ninajua sina bia, nyamaza. Ninajua sina pocket, nyamaza. Ninajua napitia haya nikimngojea Yesu aseme kitu ndani. Kuna watu wanajibiwa saa hii. Icokio rĩakwa rĩgoka rĩ? Ndĩraigua icokio rĩgĩũka. Nasikia majibu yakikunja. Niko vile niko si kwa sababu yangu. Niko vile niko si kwa sababu ya wazazi. Niko vile niko si ati mimi ni mjinga. Muelewe hapo vizuri. Lazima muelewe. Lazima muelewe. Niko vile niko si kwa sababu mimi siwezi nikafanya mambo. Niko vile niko si ati mimi siwezi nikakula vizuri. Niko vile niko kwa sababu mwenye kujua shida yangu ni Jehova. Hey! Yeah! Yes! Yeah! Do you? Bwana asifiwe. Nasema na mtu ama anajiambia Church of God. Hallelujah. Mkiona nikilia msiwe na wasiwasi. Si kulia najua sana, nalililia Jehova. Oh my God.
Mkiona nikiteseka, si ati napenda kuteseka, niko vile niko ili Kristo aseme kitu kwa sababu yangu. Hey! Udhaifu wangu usikuweke shida. Udhaifu wangu ninajua Yesu anauelewa. Mimi niliposaliwa sikujielewa. Mimi niliposaliwa sikujua, lakini nikajikuta niko kipofu katika maisha yangu. Na sasa mnanikujia, mnaniuliza nilifanya nini? Mimi sikufanya kitu chochote. Niko vile niko ili Bwana ajishughulishe ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Kuna watu mpaka watu wa kwao, familia zinawaangaliaga, kwani huyu naye mtoto wetu alirogwa na nani? Nimekuja kabla ya kumwacha Mungu nikuambie, endelea kumsikilia hata kama anakuita mjinga. Endelea kukaa kwa Yesu hata kama kunaonekana hakuna matokeo kamili. Endelea kumtukuza hata kama wengine walisema huyu mtu ako na kitaa. Alitoa mshahara wake kwa Mungu wote, na sasa mpaka saa hii anaendelea kutoa kanisa ikijengwa. Huyu sister, huyu brother mjinga, atumuunderstand. Yeye anashidaga kanisani na kuna corona. Huyu atumuunderstand. Nimekuja kutangaza, mtajiuliza maswali nyingi lakini mtapata majibu. Mtauliza maswali nyingi lakini mtapata majibu. Wengine waliulizana kwa ajili yangu. By the way, nilipoingia Nairobi nilikaa kwa mayango fulani nikiwa kama maid kwake. Wale watu niliambia niko hapa, wakaona kama mlevi anegoroka. Alikuwa Nakuru akitumikia Mungu, leo anaingia kwa mtu fulani, wanashindwa, utafuliaje mwanaume nguo na wewe ni mwanaume? My friend, kulikuwa na sauti nilikuwa ninasikia Nakuru, nimekutoa Nakuru nikulete kule nitakaye kubarikia. Hata kama ilionekana haitafika, today Nairobi wananisikiza, today Nairobi wananijua, today Mungu anatenda, today oh my God. Nilipotoka Nairobi mtumia wako, nilipotoka Nairobi mama, nilikuwa na kambagi ambaye kane katika katika, nikakuja nako na tubagi. Ile rongi nilikuja naye ambaye nilikaa naye mwaka mzima na ikuisha, iko hapa, hata nitawaletea hapa kanisani, niko naye area hii. Kwa hivyo nilikuja vea moja ya kiatu, sati moja ya kuvaa, rongi moja na sati mbili, nikaingia Nairobi. Lakini kumbuka, hata kama nilikuwa nateseka, oh my God, hata kama nilikuwa nateseka Nakuru, nilikuwa ninajua Mungu ananijua tu, hata kama mimi ni masikini nikione Sabada nekuja kutia mtu moyo. Hali yako usitake kusikiza wanadamu. Sauti ni ya mtu mmoja na inakukosesha amani. Huyu jamaa ni vile hatuna mahali pa watu waketi wasimame. Wanafunzi 12 mitume wa Yesu Kristo ndio wanasimama wakamwangalia jamaa ngai. Bwana, Bwana. Hebu soma mstari ule na hiyo asione kama ni mimi. Walikuwa wanapita wakasimama. Waulizane kwanza maswali. Huyo jamaa alikuwa maswali hata si ya huyo wanafunzi peke yake. Hata familia waliuliza. Nyinyi mtauliza, lakini mimi ninajua Bwana ako pamoja na mimi. Nasema na mtu anajiambia. Leo nasema na mtu. Hebu soma mstari wa kwanza.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza.
Ngoja. Hata
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu
ngoja. Nataka tu ufikie tu. Hata wa alipokuwa Walimuona
akipita. Mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Tangu, sikiza, wanafunzi wakaambia Yesu usiendelee tena. Mstari wa pili.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Sasa wanemzingira.
Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Sikiza. Wanafunzi wakasema wakaambia Yesu, ngoja. Kuna swali tunataka tujue. Huyu jamaa tunamuona basi zote tukiingia Samaria. Ni mtu huyu anatenda dhambi ama ni wazazi wake? Hebu tuambie. Huyu jamaa ni macho aoni, lakini wewe unaona, kwa hivyo hakuna macho inapotea. Bwana asifiwe. Lakini masikio inasikia wakiulizana. Alivunjika moyo ama hakuvunjika moyo? Ngai, inafika mpaka kuna wakati nilitenda dhambi. Ngai, inafika mpaka wazazi wangu walihusika. Hebu nisikie vile Bwana anavyojibu leo. Bwana, ngoja vile Bwana anavyojibu. Hebu nisikie vile Bwana anajibu. Hebu Bwana, Mwadhani jibu, mjibu Bwana. Jibu,
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake,
Ngoja hapo. Haya, akasikia okay. Kumbe hakuna dhambi nimetenda jameni. Mimi hakutenda dhambi, hata wazazi wake wanjapenya. Akaendelea kumwambia
bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Huyo jamaa akapata nguvu. Hey, kumbe. Hey, we. Hey, tunaweza kupea Yesu makofi kwa sababu ya hiyo. Hey, we. Kumbe hata mimi sijafanya, wazazi wanjafanya. Kumbe niko hivyo ili kazi ya Mungu idhihirike ndani yangu. Yesu akatema mate chini tu, akakoroga matope. Ile kazi ya ndani akaanza, akatupa matope. Hebu sikiza, huyo jamaa aliguswa jameni. Hebu imagine Yesu akikugusa kwa mikono yake hivi, kamande hivi. Muturire waku wacenjia. Ni wacenjia. Akatupa mate ta, na mate ya Yesu iko na uhai. Si tuliambiwa tuweke hii barakoa. Angalia jamaa anavaa. Ili asitoe nini? Mate isiangukie mtu apatwa na koro. Sasa ya Yesu si ate kutuba, yake ni kupaka. Angalia hesabu ya Mungu jameni. Angalia hesabu ya Mungu. Haleluya. Yesu akatupa chini, akakoroga. Hata wanafunzi walishindwa. Kwani leo master niki kayathuka handu? Akatema mate tu. Nafikiria mpaka ilikuwa na gikorora. Lakini hata kama iko na gikorora ni ya Yesu, kwa hivyo ni ya kuponya. Endelea nawe. Ninaongea na mtu. Saboda akakoroga, akasukua matope, akampaka kwa mikono yake, akampaka kwa macho. Somebody say amen. Yangu muvai kugusa maana mtaharibu tu, acheni muguse hii kwa maana hili inapiga kelele. Sikiza kanisa, Bwana asifiwe. Akampaka mate. Hebu tusikie tafsiri ya hii mtu alipewa gani. Tuangalie mstari wa 7. Mtu aseme ndio kanisa. Mstari wa 7. Aha. Akamwambiaje?
Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Problem ya huyu mtu ni kwa sababu alikuwa hajapata mtu wa kumtuma. Nasema problem yake alikuwa hajapata mtu wa kumtuma. Bwana asifiwe. Akapaka mate macho yake, kisha akamwambia, ondoka, enda Siloamu ukanawe. Tafsiri yake Siloamu, aliyetumwa. Aliyetumwa. Mimi hata kama niko na udhaifu gani, niko na tafsiri, nimetumwa.
Amen.
Sema point. Niko na tafsiri kwa maisha yangu, ninaitwa. Saboda. Niko na tafsiri ndani yangu, niliokoka. Niko na tafsiri ndani yangu, Yesu alinipenda akaniokoa. Kila aina ya udhaifu niko ndani yake, sina shida naye. Kile ninayekielewa sana ni kuwa Mungu alinipenda akaniokoa. Shida yako sio shida.
Kama utajua tafsiri ya shida ulio ndani yake. Uga amen. Kuna wengi wanapitia saa hii, si kwa sababu walitenda, ni kwa sababu kuna kitu Mungu anawafanyia kazi kwa sababu yake. Unaweza kusema amen. Kuna watu saa hii wanapitia, hawapitii kwa sababu hawana nguvu ya kufanya kazi kama wengine. Hawapitii kwa sababu Mungu hawapendi. Hawapitii kwa sababu hawapendwi na Jehova. Wanapitia kwa maana kuna kitu Mungu anatengeneza ndani yao. Na kwa hivyo ikitimia, wewe utapata tafsiri kamili wewe ni nani. Pia Yesu makofi mazuri. Somebody say amen. Akawajibu akawaambia, hakutenda dhambi ili yawe vile yuko, ako vile yuko ili jina la Bwana litukuzwe ndani yake. Tafsiri ya Mungu ilikuwa kuna problem ndani, si problem nje. Na wakati Yesu aliposhughulikia problem ya ndani, tukiendelea mistari ya 11, watu walianza kushangaa na yeye. Hakika watu watashangaa kwa sababu yako. Nasema watu watashangaa kwa ajili yako. Ule jamaa akaitwa na watu wa kijiji, wakamuuliza, wewe kwa nini na unaona? Waye mtu akawaambia, yule mtu aitwawe Yesu alinigusa macho na akaniambia enda ukanawe Siloamu, na nilipoenda nikanawa mara 7, mimi ninaona. Wakamuuliza, na huyo Yesu ni aina, Yesu yeye ni nani? Kwani yeye ni mtu aina gani? Hata ipite anaweza kutenda hii? Ni kwa maana mtenda dhambi hawezi akafanya haya. Yule mtu akasema, mimi sijui, lakini huyo aitwaye Yesu aliponigusa nilipata kuona. Kijijini watu wakatoka wakaenda kwa baba yake, wakamwambia baba yake, tumekuja kujua siku ya leo ni nini kilichofanyika kwa mtu huyu. Ni kwa maana tunamjua vyema, alikuwa kipofu lakini sasa anaona. Baba wa yule kijana akaambia wale watu Wayahudi, akawaambia ya kwamba epuye nendeni nyinyi wenyewe muulize yeye, kwa maana ni mtu mzima. Jameni, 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 waliulizana shinda zangu nilipokuwa katika jangwa, na sasa nimekuja kubarikiwa. Wataulizana tutaenda kumuona wapi? Kwa maana Mungu alimkumbuka. Mungu alimkumbuka. Sabona.